Ondoka, ondoka, ondoka. Wewe, sitaki kukuona hapa tena.
Nini mke wangu?
Sitaki kukuona.
Mke wangu, naomba nipe nafasi hata dakika moja tu niweze kuongea ukweli.
Umenisikia? Ah, siwezi kukusikiliza, siwezi kukusikia. Sikia nikwambie. Sitaki kukuona hapa kuanzia leo. Umesikia eh?
Nisikilize mke wangu, naomba nisikilize.
Siwezi kukusikiliza. Nimekuvumilia vya kutosha. Naomba uondoke. Ondoka, ondoka.
Amana.
Siwezi kukusikiliza. Wewe nenda tu. Nenda, sitaki.
Braza, blaza, braza, pole sana kwa juhudi za kusukuma upepo, na ninachokihisi kinachokutesa na mapenzi yake ya kabla yanayokufanya ujiulize ni wapi ulipokosea. Si angekwambia ujirekebishe? Au hali yangu ya maisha? Hapana kaka, hukukosea hayo. Ulichokosea ni kuamini unapendwa kwa mwanamke asiyekupenda. Dhiki, shida, vyote si kitu kwa mtu mwenye upendo. Upendo ni kama kifo. Upendo huvumilia vyote kama wewe unavyovumilia kashifa zake. Maana upendo hauhesabu makosa. Masihi aliwataka watu kuwa na upendo kiasi cha kupigwa shavu la kulia na kugeuzia la kushoto. Mimi nakushauri endelea kuwa na upendo wa hivyo, maana kama unavumilia maumivu ya mateso usiostahili huku ukiamini Mungu anapenda hivyo, basi Mungu atakubariki.